Nakwaje, mimi naitwa Dafoka kutokea Tumaini TV. Hapa ni Big School ya Tumaini TV, kwenye Instagram Dafoka_official. Kama kawa, shule ni nyingi sana ambazo tumekwisha kwenda na sasa hivi tumedondoka Temeke, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa Big School ikidondoka kwenye shule kutokea wilaya ya Temeke, hapa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Godwin Gondwe. Oya, Temeke Sekondari ndo jina la shule inafahamika hivyo. Msanii yupo maarufu kabisa ambaye wewe kupitia skrini yako ya Tumaini TV utapata nafasi ya kumuona. Wanafunzi wa Temeke wako na hamu kubwa sana ya kutaka kumfahamu ni nani huyo ambaye leo amedondoka Temeke Sekondari. Usisahau pia kwenye Uso kwa Uso, Darasa Huru, kituo kinachofuata, mengi tutayapata kupitia hapo. So cha muhimu ni kuendelea kutazama Tumaini TV, alafu mchongo unakuwa fresh zaidi kupitia Big School. Mimi naitwa Dafoka kama nilivyokuambia, ni follow kwenye Instagram Dafoka_official, lakini pia usisahau kuangalia kila Jumamosi saa 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi Big School kupitia Tumaini TV. Sasa shughuli yangu mimi ya kwanza kabisa ni kwenye Funguka, na unafahamu kwamba ni kipengele pekee ambacho tunapata kufahamu ubongo wa wanafunzi unaelewa kwa kiasi gani. Sasa sijui leo mimi kwenye kichwa changu nimekuja na kitu gani. Kila ambacho nitaenda kuwauliza wanafunzi wa kutokea Temeke Sekondari, wewe pia nyumbani unaweza kuwaniambia jibu sahihi kupitia ukurasa wangu wa Instagram Dafoka_official, lakini pia kwenye Instagram Tumaini TV unaweza ukadondosha jibu lako ambalo unahisi ni sahihi zaidi. Hii hapa ni Tumaini TV Big School ndani ya Temeke Secondary School ndani ya wilaya ya Temeke. Funguka ndo inaanza, na nikicheck pale umati wa wanafunzi pale wako tayari kabisa kujua kwamba mzee baba anaenda pale kwa ajili ya kuamsha kugundua ni kitu gani ambacho wako nacho. Last time niliuliza kati ya kutazama na kuona kipi kinaanza, majibu yakawa mengi. Alafu kilichofuata nikasema hivi, kati ya vita na mapambano kipi kinaanza? Leo ndani ya Temeke Sekondari unafahamu ni kipi kinaanza? Mimi naitwa Dafoka mzee wangu. Kunacho kitu ambacho niko nako kwenye kichwa changu na lazima nigundue wanafunzi pia wanauelewa kiasi gani na vitu kama hivi hapo. Yaani wao ubongo wao unachanganua na kupembanua mambo kwa namna gani na vitu kama hivyo hapo. Sasa you see the audience iko poa na vitu kama hivyo. Mimi na kameramani wangu it's just like this. Ukiona mtu anakimbia maana yake kwamba nobody is ready, nobody business like this. You see watu wanakimbia kimbia na vitu kama hivyo, wala hata usiogope. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Fauzia.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Sasa bwana Fauzia, mimi bwana kuna kitu kinanisumbua sana muda mrefu, nikasema hili swali hili lazima mimi ninalo huku huku Temeke Sekondari. Hapa si ni hatari sana, nasikia watu wana akili kinoma.
Ah, tunazidiana, tuwe kwa kiwango, sio wote.
Sio wote. Okay. Eti nataka unisaidie jambo moja. Si ndivyo? Hivi kati ya masahihisho na marekebisho utofauti wake ni upi?
Sijajua kama kuna utofauti hapo. Naona hakuna.
Yaani masahihisho na marekebisho ni kitu kimoja.
Vyote sawa.
Kabisa.
Eh.
Kabisa.
Wewe unaonaje?
Mimi ndo nimekuuliza wewe.
Mimi naona sawa vyote.
Yote sawa. Fresh. You see, kati ya masahihisho na marekebisho vyote ni kitu hiki, kitu kimoja. Kati ya masahihisho na marekebisho vyote ni kitu kimoja. Mdogo wangu mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Nijaze mdogo wangu. Kama kawa. Unaitwa nani?
Kama kawa. Allen Titus.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Sasa mdogo wangu Aleni bwana, mimi kuna kitu kinanisumbua muda mrefu. Nataka wewe unisaidie. Kwanza uko tayari?
Niko tayari.
Hii hapa ni Big School kwanza au vipi? Eti kati ya masahihisho na marekebisho kuna utofauti hapo?
Utofauti upo.
Hem, nichane sasa huo utofauti.
Sababu mtu kusema masahihisho anamsahihisha, ila marekebisho anamrekebisha. Kwa hapo kidogo kuna utofauti, ingawaje maneno yana uwiano.
Yaani ukisema masahihisho mtu anamsahihisha, si ndivyo? Marekebisho mtu anamrekebisha. Sasa masahihisho yanatumika wapi?
Masahihisho yanatumika kama kwenye kazi, kama ukipewa kazi na mwalimu, masahihisho ndo yanatumika. Ndio hivyo ndo yanavyotumika. Ndio hapo tu yanapotumika.
Noma sana. Kati ya masahihisho wanasema ukimkuta mtu anavaa miwani maana yake ni mtu fulani very genius, alafu mwamba anakimbia, unamuona anakimbia na vitu kama hivi hapa. Sasa hapa njoo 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 njoo. Hapa mimi naomba nikae hapa. Naomba jamani nikae hapa. Ah, jamani. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aileen Leonardo.
Kidato cha ngapi?
Form 4.
Sasa wewe bama kidato cha 4, kuna kitu nataka unisaidie. Afu kinanisumbua muda mrefu kinoma yani. Eti naomba unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho ni yani masahihisho na marekebisho. Du. Masahihisho yani kama kitu ulikikosea hasa Mimi naona kama vipo sawa.
Oa, masahihisho na marekebisho viko sawa, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawa.
Yeah.
Kamera hii hapa mwanangu, fresh kabisa.
Fresh.
Eh bwana, ujirani mwema ni kitu kizuri, si ndivyo eh? Ninaomba unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho. Na marekebisho.
Masahihisho ni kama umefanya kitu umekosea, mtu anakuja anakuelekeza, yani ndo anakurekebisha yani sehemu ulipokosea. Yeah. Nilipoishia hapo.
Rudia mzee wangu.
Nimesema kwamba masahihisho na marekebisho. Masahihisho hiyo noma hiyo.
Hiyo imekwama.
Hiyo noma hiyo.
Wanasema ukimkuta mtu anavaa miwani, amini kwamba huyo ana akili kuliko watu wote. Na vitu kama hivyo wapo. Moja kati ya shule ambazo nimewahi kutembelea na zina vimbweta. Unakuta watu wamekaa kwenye vimbweta, hawajadili kuhusu msosi, si mihogo, si kacholi. Yaani hapa wanajiuliza ile geography ilikuwa kuwaje na vitu kama hivyo. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Lorini.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Asa Dorini bwana, hapa nataka unisaidie jambo. Yaani ile kitu mimi toka jana usiku najiuliza hii jibu ni lipi? Likanishinda mimi. Nikasema mimi lazima nidondoshe Temeke Sekondari. Eti nitofautishie kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho ni kukosea. Haina utofauti.
Haina utofauti. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Hem, shusha pumzi kwanza. Fanya. Uko poa? Unaitwa nani?
Irene.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Sasa wewe utanisaidia. Wewe kidato cha 4, najua baada ya miezi kadhaa tutakutana mtaani. Kati ya masahihisho na marekebisho, nataka unitofautishie hapo.
Marekebisho ni kurekebisha kitu ambacho kilikosewa kinarekebishwa. Masahihisho ni kitu ambacho kishafanyika lakini yani kama mtihani, tumefanya mtihani, kuna sehemu kama ulikosea, mwalimu anakuja darasani kusahihisha pale ulipokosea hadi siku nyingine usikosee. Lakini marekebisho, kama kuna neno limeandika kutokuwa, lazima itakuwa labda linatakiwa liwe kutoka pale linarekebishwa.
Taratibu mama yangu hapo kwenye matamshi.
Nishamaliza.
Umemaliza? Noma sana. Wewe mtazamaji wa Tumaini TV, kwenye akaunti yangu ya Instagram dafoka_official, niambie kwamba kati ya masahihisho na marekebisho utofauti wake ukoje. Bado natafuta majibu sahihi na yapi ambayo yana mvutio kwa aina yake na namna hii hapo. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Na mimi naomba nikae kama ulivyokaa wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Naima.
Unaitwa Naima? Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Sasa Naima bwana, mimi kuna kitu kinanisumbua muda mrefu. Nimetoka kwa jirani yangu hapo, alikuwa ananisaidia kidogo lakini kama sijaridhika hivi. Eti kati ya masahihisho na marekebisho. Kati ya masahihisho na marekebisho, kitu yani utofauti uko wapi?
Masahihisho ukisahihisha kitu ambacho umekikosea. Yaani kuki marekebisho marekebisho kurekebisha, yani kitu ambacho hakijaenda vizuri ndo nakirekebisha, ila masahihisho nimeshindwa kuelezea.
Oya, bado nifunguka hii hapa Tumaini TV Big School, natafuta jibu lilokuwa sahihi zaidi na vitu kama hivi hapo nitampata tu. Mama, naona umejitenga huko mwenyewe. Utaki mambo, utaki watu wewe, eh? Utaki watu. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Edith.
Kamera hii hapa hii. Editor? Kidato cha ngapi?
Cha 3.
Cha 3, form 3 eh? Kwa Kiingereza au nimekosea?
Hivyo hivyo.
Form 3 eh? Form 3. Nataka unitofautishie ama unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho yani kitu ambacho tumekosea, ambacho kikosea na gani unakisahihisha. Marekebisho yani kitu ambacho yani ukifanya ile.
Jamani. Asante mama eh? Asante mama eh? Asante mama. Hapa kuna mwanangu anaonekana yuko konki sana. Inakuwaje mzee? Mbona ukimbia? Una shida gani?
Haina, sina shida.
Au ulikuwa kidogo unajinyoosha?
Haya, nilikuwa najinyoosha.
Umetisha, inakuwaje? Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Yazidu Mkonde. Yazidu.
Abdul Yazidu. Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Form 4 au vipi eh? Bwana Abdul, wewe ndo unaokoa jahazi mzee wangu. Alafu mimi nimekuamini kinoma noma. Nitofautishie kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho na
Na marekebisho.
Marekebisho ni kumrekebisha mtu ambaye kitu kama akakosea. Na masahihisho kumsahihisha mtu, kumsahihisha kama kafanya useme kitu afu unakuja unamrekebisha. Useme hakina tofauti sana katika masahihisho na marekebisho.
Kwa mujibu wa Abduli Yazidu kwamba masahihisho na marekebisho hakuna utofauti. Sasa mimi bado nazidi kutafuta utofauti. Na utofauti huu mimi nitaupata tu. Na and of course moja kati ya watu ambao wanataka kugundua kwamba vipaji ni kitu muhimu sana katika maisha na vitu. You see wanafunzi ambao wanakimbia na vitu kama hivyo hapo, vipaji ni kitu kikubwa sana. Inakuwaje mzee?
Kakaida, yeah.
Nani mwanangu?
Cantona hapa.
Nani?
Eric.
Eric Cantona, Manchester. Kabisa. Hebu nitajie kwanza wachezaji watatu wa Manchester.
Rooney, Januzaji, alafu kuna nani pale mbele? Kuna nani pale? Da, shamsahau kidogo.
Tuachane na Rooney na Januzaji mwanangu, tunarudi Temeke. Oya, nipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Da, masahihisho na marekebisho. Sorry, sawa tu hapo. Jibu moja tu hapo, mimi sijui.
Jibu ni moja tu.
Jibu hilo hilo. Marekebisho ndo jibu lake ndio masahihisho.
Mwanangu umetisha kinoma. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Jennifer Geoffrey Ngoda.
Jennifer Geoffrey Ngoda. Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha form 2 wewe. Sasa wewe hapo bwana, mimi nimekuja na somo la Kiswahili hapa, si ndivyo eh? Hii hapa ni Funguka ya Big School Tumaini TV. Nataka unitofautishie ama unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho ni kumsahihisha mtu akikosea katika mtihani, na marekebisho ni kumrekebisha mtu ambaye ametenda kosa na unamrekebisha. Ndio ninavyoelewa mimi.
Hiyo ni wewe unavyoelewa. Umetisha sana mdogo wangu. Asante. Bwana, bado mimi nazidi kutafuta na kuangalia ni kwa namna gani naweza nikakuta. Bwana, kama ni shule tunaitaga backbench. Unaona wale? Hii hapa ni kidato cha 3H ndani ya Temeke Secondary School. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shefa Saidi.
Unaitwa?
Shaifa Saidi.
Sasa bibie Sharifa Saidi, kidato cha 3?
Cha 4.
Kidato cha 4. Mbona upo humu darasani kwenye kidato cha 3?
Sasa hivi watu wanafanya mitihani wakae darasani.
Aha. Sasa Sharifa, najua mitihani ushamaliza. Nataka unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho ni kama maswali yale yani kama umetolewa maswali na mwalimu umekosa, sasa narekebisha. Marekebisho ni kama yani kama mtihani una makosa, kwa hiyo unarekebishwa.
Bwana, hii hapa ni Temeke Secondary School na mimi kwa namna hii hapa inamkamata mwanafunzi kutoka Temeke Secondary School. Mambo.
Poa.
Mama, naomba nikusogeze hapa, nikusogeze hapa. Alafu tunaangalia kamera kwa namna hii hapa. Na mimi nimekuita. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Witness Beatus.
Witness Beatus, kidato cha ngapi?
Cha 5.
Form 5 wewe. Hawa wote wanajua ndio una akili kuliko wewe, kuliko wao. Naomba unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho na marekebisho. Mungu. Haina tofauti.
Wewe unahisi kwa nini haina tofauti?
Yaani niseme kama ni kisawe basi.
Niki?
Kisawe. Amesha to, yani neno moja lakini zinafanana.
Mama, unasoma mchepuo gani?
PCB.
PCB na Kisawe mama. Kisawe hicho vipi?
Si tunakumbukia tu level.
Unakumbukia leo? Umetisha sana mdogo wangu.
Asante.
Bana. Naomba nimtafute mtu wa mwisho ambaye anaweza akanipa tofauti ya masahihisho na marekebisho. And of course uwezo wa kumpata nao. Unajua hapa kati mimi kama sijafika hivi afu watu wamekaa. Angalia namna ambavyo watu wanapukutika hapa.
Ona namna ambavyo watu wanapokutika. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Lucy.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Bwana Lucy, wewe ndo mtu wangu wa mwisho hapa. Mimi naamini jibu nitalipata kutoka kwako. Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Bwana huyu ni form 3 huyu, kidato cha tatu. Naomba unipe tofauti kati ya masahihisho na marekebisho.
Masahihisho ni kukisahihisha kitu ambacho umekosea. Marekebisho ni kukirekebisha kitu ambacho kilichoharibika.
Masahihisho ni kusahihisha kitu ambacho umekosea na marekebisho ni kurekebisha kitu ambacho kimeharibika. Unasema? Kinafanyaje?
Kimeharibika sawa. Yaani masahihisho ni kufanya kitu ambacho ushakikosea ukakifanyia masahihisho, na marekebisho ni kufanya marekebisho katika kitu kilichoharibika. Hayo ndio maneno yangu.
Eh bana, mimi naitwa Dafoka kutokea Tumaini TV, hapa ni Temeke Sekondari. Kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kinapatikana hapa. Ilikuwa ni Funguka ya Big School ya Tumaini TV. Nimemaliza na nani?
Lucy.
Lucy bwana akanambia hiyo ambayo wewe umeiona hapo. Asa wewe mtazamaji wa Tumaini TV, mwanafunzi kutoka shule yoyote sekondari, shule ya msingi, nenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram dafoka_official, alafu dondosha jibu lako sahihi kati ya masahihisho na marekebisho. Utofauti ni upi? Alafu sisi tunaweza tukapata jibu moja zuri ambalo linaweza likawasaidia wanafunzi na kila mtu akapata kufahamu namna ambavyo unaweza kutofautisha maneno haya mawili. Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ilikuwa ni Funguka Uso kwa Uso inafuata, ambayo sasa hivi nataka nikamtoe msanii wangu mkali wa Singeli ambaye nimemdondosha Temeke Sekondari. Sawa, niko Temeke Sekondari na sasa hivi ni uso kwa uso. Tumemaliza segment ya Funguka, uso kwa uso ndo inafuata. And in case you didn't know, let me let you know kwamba msanii ambaye nimekuja naye hapa Temeke Sekondari. Hapa Temeke Sekondari hapa. Hapa Temeke Sekondari. Mimi nitaondoka na mwanafunzi mmoja afu tunaenda kumchukua. Namleta hapa. Mmoja anakuwa anapiga tu story. Mambo?
Poa.
Twende hivi. Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Monica.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Monica, sisi tunapita huku, tunapita hivi. Bwana wewe kidato cha 4, si ndivyo? Hebu nitajie wasanii watatu wa Singeli ambao unawafahamu.
Yee, Manifongo. Bwaxi. Mwingine nani?
Huku tunaenda mama, huku tunaenda. Wewe ndo mwenyeji wangu, mimi nionyeshe bwana kaka njia ya kupita ni hii, tunapita huku au tunanyosha hivi kwenda ofisini.
Vyovyote vile unataka kwenda.
Tunataka kupanda hivi ofisini, au ofisi nadhani itakuwa hii huku hii. Sasa bwana wewe kidato cha 4, si ndivyo? Baada ya miezi kadhaa hapa, mama utakuwa unaiaga shule, si ndio maana yake?
Yeah.
Unadhani ukimaliza shule unaweza ukaingia kwenye muziki?
Hapana.
Kwa nini?
Sipendelei.
Wewe unapendelea nini?
Mi mara nyingi napendaga kusoma ka vitabu vya story, vitu.
Mama, huku tunaenda, huku tunaenda mama. Kuna fuko la hela huko. Nataka nikudondoshie fuko la hela. Ushawahi kushika shilingi ngapi?
Yeah. Hela kawaida za kawaida.
Sasa mama bwana, mimi hapa, shika hii mic. Njoo, nataka nikupe hii mic. Kuna mtu hapa, unaona hiyo ofisi anatokea mtu pale. Umeona hiyo ofisi hiyo? Ukiingia mlango huu hapo. Kuna mtu naomba ukatoke naye, afu ukifika msalimie mambo, afu toka naye, afu utakuja kunikabidhi mic.
Mtu yoyote.
Yaani kuna mtu amekaa hapa amevaa pullover njano njano hivi, kamchukua. Umeona unamuogopa? Hebu msalimie kwanza.
Simwogopi. Shikamoo.
Ba mambo.
Poa.
Haina noma Manifongo, twenzetu hivi mwanangu. Huku mimi niko na mwanangu Manifongo hapa. Tunaamsha.
Mzee bwana, hii ni Temeke Sekondari. Ushakufika hapa?
Hapa hapana, sijai kufika.
Hujawahi kufika hapa eh? Sasa twenzetu, kuna watu mwanangu wanakusubiri kwa hamu kinoma noma. Wengine mpaka wauliza huyu nani huyu? Eti wanakufananisha mzee wangu. Ah, angalia nyimbo hawa eti.
Kweli kweli.
Wewe unaangalia nyimbo gani? Nyimbo gani ya kwako unaijua?
Ambayo naijua mimi Manifongo na Tamba.
Bwana, eti una ngoma inaitwa Manifongo na Tamba?
Inaga ushemeji.
Ainaga ya ushemeji eh?
Au sio poa?
Au sio poa? Unaijua?
Sio poa.
Aha. Sasa bwana Manifongo hapa ni Temeke Sekondari. Na hapa bwana unaona leo shule ndo kama inafungwa hivi Manifongo. Umeona? Nikumbushe mwaka gani mwanangu kitambo unaicho unavaa sare?
Hii ni bahati kubwa sana kwa wenzangu naiona, kwa sababu mimi nilishia darasa la 7 tu. Ila nakumbuka kama 2008 hivi mwishoni mwishoni.
Ah.
2008 ndo mwaka wangu wa mwisho kabisa ambapo nilipokuwa nakumbuka namaliza darasa la 7, sijabahatika kuingia sekondari kama wenzangu. Hii ina maana hii ni bahati kubwa sana kwa upande wao wenzangu.
Kwa mwanangu kijana wetu yule lazima afike atoboe mpaka uprofesa.
Yaani huku lazima afike na atachokihitaji yeye mwanangu, mimi nitamsupport kama babake, mradi kumfanyia yeye afurahi miaka yake.
Kwa chochote kile mzee wangu.
Yeah.
Asa baba Manifongo, kuna watu wana maswali mengi kwa ajili yako. Mambo.
Poa.
Eti huyu anaitwa nani?
Manifongo.
Unamjua?
Ndio.
Mimi nataka umuulize swali lolote Manifongo.
Mbona sasa hivi haonekani haimbi?
Eh bwana, anasema eti mbona sasa hivi huonekani uimbi?
Naimba vizuri, sema yeye muda mwingi yupo shule, hana muda wa kufuatilia muziki. Au nakosea?
Wewe muongo.
Eh Manifongo amini. Baba Manifongo mtwende hivi twenzetu mwanangu. Bwana huu mati umeona love ya wanafunzi eh?
Yeah, naimba.
Amini kwamba mziki unapenye yani kwa watu na vitu kama hivyo, si ndivyo?
Yeah.
Wanafunzi tunaruka au vipi kiaskari zaidi? Eh bwana, inakuwaje mzee wangu? Bwana wameiba chaka, wamevaa kiatu. Hadi vya wamekata. Jamani Manifongo huyu. Jamani mambo. Njoo, unakimbia nini? Njoo, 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 njoo. Mambo mzima.
Poa.
Manifongo huyu hapa. Unamfahamu? Anaitwa nani?
Manifongo.
Nataka umuulize swali lolote Manifongo.
Sina swali.
Una swali? Mambo? Kimbia. Bwana Manifongo, nataka nikupeleke kwa wanao wale wasikilizaji wa muziki wale pale twenzetu. Hawa hapa. Hawa hapa Manifongo. Ona wanakimbia Manifongo. Wanakimbia. Oa, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa mzima.
Kama zima za Jamhuri.
Unaitwa nani? Nani?
Jamhuri.
Young Mudi.
Jamhuri.
Jamhuri. Ah, oa Manifongo. Wewe unamfahamu? Anaitwa nani?
Manifongo.
Hebu nikumbushe ngoma zake mbili kwanza.
Ah, msizipati ila nazijua ni.
Nini? Wewe hiyo nyimbo umetoa wapi? Mnato. Bwana Manifongo na ngoma inaitwa Mnato.
Nikakumbuka nyimbo 2006. Yeah, ipo hiyo.
Inaitwa Mnato. Eh bwana, nataka umuulize Manifongo swali lolote.
Sina swali lolote.
Nani ana swali kwa Manifongo? Baba, mimi nilikuwa nikitamani kutana na Manifongo nimuulize kitu. Mdogo wangu Manifongo huyo hapa. Wewe unageuka wapi Manifongo hapa?
Sina swali.
Una swali? Yuko wapi? Njoo mdogo wangu, njoo. Njoo sogea hapa. Unauliza kwamba
Ana gari.
Bwana Manifongo anauliza una gari?
Naomba unijibie wewe.
Mimi nikusaidie? Eh bwana Manifongo ana mchuma mzito mno yani. Yaani nikitaja manake mchuma Manifongo tunadondosha madarasa mangapi hapa? Manne hivi eh?
Kama matatu.
Kama matatu.
Katika madarasa unajenga matatu.
Tunajenga madarasa matatu kwa ajili ya wanafunzi.
Kwa sababu katika milioni 12 madarasa matatu yanatosha.
Na viti tunaweza tukawekea hata 30 30.
Ya nyongeza.
Eh bwana,
Mimi namuuliza swali kwa sababu gani ameweza kwa superstar? Yaani hadi iweje ili uwe superstar kama hivyo kopo wewe?
Inabidi kwanza uvumilie changamoto nyingi sana. Na sio kila mtu atakayekupenda. Kuna atakayekupenda, kuna mwingine atakutamani na kuna mwingine atakuwa anakuchukia. Kwa hiyo inabidi uzikubali changamoto zote ili uweze kufikia malengo yako.
Eh bwana, Manifongo hapa bado tumefika hapa. Niambie mdogo wangu mambo.
Manifongo anasema kama
Jina kwanza. Jina kwanza.
Kama Karimu.
Nani? Karimu. Afu kama kuna swali kama Manifongo nitajie ngoma kali ya Manifongo kwa.
Sina.
Okay, niulize swali sasa kwa Manifongo.
Manifongo akimba maana sana kusema miaka ya Kobe na maana gani?
Anapenda kusema?
Miaka ya Kobe.
Swali lake zuri. Maana miaka ya Kobe sasa hivi kila msanii ana AKA yake anayoitumia. Ukimwangalia Diamond ana Simba, wengine kila mtu anatumia AKA zake na kila mtu kamchagua mnyama. Ila mimi nimeamua kumchagua mnyama Kobe kwa sababu Kobe anaishi miaka mingi. Kama Kobe angekuwa kakabidhiwa ulimi, angetuhadisia stori za karne za mababu zetu waliopita, kwa sababu Kobe anaishi hadi miaka 100, miaka midogo sana kwa Kobe, mwisho wa 50. Kwa hiyo tunaweza tukasema Kobe anaishi karne mpaka karne, tofauti na kiumbe chochote kilichokuwepo sasa hivi duniani hapa. Kwa hiyo Kobe ndo anaishi miaka mingi. Kwa hiyo nimesema miaka ya Kobe kwamba nipo katika mziki nitaishi miaka ya Kobe, miaka mingi. Yaani karne hadi karne.
Mdogo wangu umelizika?
Uta
Sasa baba Manifongo tuame bwana hapa.
Hapo.
Tuame tukatafute wengine. Hii huduma ya Manifongo lazima kila watu jamani. Oa, kwa mtu anajua hata nyimbo moja ya Manifongo? Hem, niimbieni kidogo. Ah, tulia tulia. Hem, niimbie kidogo.
Manifongo anatamba mta.
Haya.
Ukisikia nimekupa tatizo yeye.
We kama kukupenda na kupenda kweli.
Tofauti, umepigiwa nyimbo tatu. Huyu kaimba aina ushemeji, huyu kaimba tatizo yeye, yule kasema kukupenda na kupenda kweli. Kwa wote ni fansi wangu na wanafuatilia kazi zangu vizuri.
Sasa mimi nataka nikupeleke kwa fans wengine wako pale kati mjini kati pale Manifongo. Bwana hapa Manifongo. Yaani Manifongo leo mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Elna Thomas, kidato cha tatu.
Kidato cha ngapi? Bwana wewe unaonekana wewe ni shabiki mkubwa sana wa Manifongo. Eh? Una swali lolote la kumuuliza Manifongo?
Hapana, sina.
Una kitu gani cha kumwambia Manifongo?
Aongeze bidii tu.
Nyimbo gani unaikubali ya Manifongo? Yaani ukisikiliza unasema hapa mwanangu Manifongo hapa alifanya kazi.
Hiyo Manifongo anatamba. Yeah.
Umejisikiaje kuonana na Manifongo kwa mara ya kwanza?
Nimejisikia furaha sana.
Unatamani upige picha?
Yeah.
Basi Manifongo utamuofa picha?
Atapiga nyingi yeye pamoja na ndugu zangu wote hapa niliwakuta.
Si ndivyo eh? Sasa hiyo kweli mbona umetokea mbali? Nini?
Nimesema kweli kabisa.
Na wewe ni shabiki mkubwa Manifongo.
Sana.
Nyimbo gani ya Manifongo?
Nyingi tu, karibia zote nazi.
Mambo.
Poa.
Angalia huko sasa mama, angalia huko mbele kama elekea kibla. Unaitwa nani?
Faiza Rashidi Siasa.
Unamjua wewe?
Namjua msanii Manifongo.
Anaitwa nani? Nataka umuulize swali lolote.
Je, katika sanaa yake yani toka alivyoanza kujifunza sanaa yake ni faida gani ambayo kapata katika maisha yake na kajiwezesha vipi katika maisha yake?
Bwana Manifongo anauliza kwamba toka umeanza sanaa ni faida gani ambayo umeshawahi kuipata kwenye sanaa, si ndivyo?
Ya kwenye sanaa ya kwanza, sanaa inanifanya namiliki gari yenye thamani ya milioni 12. Sanaa inanifanya najenga Kimara Saranga. Katika mwaka huu naweza nikamalizia nyumba yangu. Kwa sanaa imenilipa vitu vingi, imenilipa nyumba, imenilipa gari.
Na wewe una swali? Asante mama. Nani kwanza?
Naitwa Zura Fadhili.
Kidato cha ngapi?
Cha 3B.
Huyu nani?
Manifongo.
Manifongo, mtaalamu wa Singeli.
Ndiyo.
Hem, taje kwanza nyimbo yake moja ambayo unasema hii kikito kwenye mkito naisikia.
Nasikia inaga ushemeji.
Mwaka gani hiyo?
Nimesahau.
Haya, twende swali kwa Manifongo.
Nilikuwa namuuliza hivi ameoa na mke?
Mtazamaji wa Tumaini TV, I'm sure Manifongo ameenjoy kwa sababu amekutana na fans ambao hakuwahi kutegemea kama angekutana nao, na inaonyesha ni kwa namna gani mziki wake unapenya pia kwenye masikio ya wanafunzi hawa Temeke. Huyu bwana ameuliza Manifongo kwamba ana familia, si ndio?
Ndiyo.
Ya, mimi nina familia, ni baba wa familia na nimeanza kuwa na familia tangia 2014. Nimekuja kubahatika kupata mtoto 2017. 2018.
Mtoto nasikia kuna mtu anauliza swali, mtoto anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Ikra Aman.
Wewe nani?
Mimi shangazi yake.
Bwana maanti wa Ikra wako hapa Temeke Sekondari. Ehe, mdogo wangu mambo vipi?
Tunashukuru ukatembelea, asante sana.
Manifongo, si ndio?
Asante sana.
Ulikuwa unatamani kukutana naye?
Manifongo, angalia.
Kwa majina naitwa Alpha Max Mtala, mimi niko na swali langu kwa Manifongo. Tangu ameingia katika muziki amepitia shida gani au amepitia changamoto gani? Maana kila mwanamuziki lazima atapitia changamoto, shida. Sasa nataka nijue kapitia changamoto gani mpaka hapa alipofikia.
Bwana Manifongo anauliza toka umeanza muziki ni changamoto gani ambazo umezipitia?
Na changamoto ni nyingi, kwa sababu huwezi ukafika popote, hakuna mafanikio ambao wanaokosa shida. Kwa lazima uwe mvumilivu, ukubali changamoto. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo unazozitaka wewe. Naweza nikakuhadisia kwamba ni kujengewa chuki na wasanii, baadhi ya wasanii ambao wote tunafanya kazi kwa pamoja. Mbali na media, tukikaa nyumbani tunakaa kwa pamoja, lakini tukiwa katika media kama hivyo, tukiwa katika show, huwaga inatengenezwa chuki ya ajabu, afu unakuwa haitegemei. Kwa hizo ni changamoto mojawapo, na isitoshe hata maproducer huwaga wanachelewesha kazi zetu. Kwa hiyo ni mojawapo, na wewe unaweza ukashangaa ukasema kwa nini Manifongo hatoi ngoma? Kumbe producer ana kazi zaidi ya watu 6 au 7. Zote anataka kutoa kwa wakati mmoja, na inabidi atulize kichwa atoe kazi kwa wakati. Kwa hizo ni changamoto nyingi ambazo tunazopitia wasanii.
Sasa bwana Manifongo, naomba tuenzetu pale juu pale Manifongo bwana. Time yako kufika juu imefika bwana. Picha mtapiga Manifongo. Swali la mwisho.
Sio, tulikuwa tunataka tuimbie.
Basi mimi naenda na Manifongo juu pale. Ndugu yangu huyu, ndugu yangu bwana, inabidi tuende naye huko. Bwana Manifongo ndugu yangu, leo umefika Temeke kwa mara ya kwanza.
Wadogo mambo vipi? Wakubwa shikamoni. Mnanifurahisha. Hapa hakuna hata mkubwa anayenifikia mimi. Kweli, kwa sababu mimi tayari sasa hivi nafikia 13 miaka 30. Mwakani natimiza miaka 30. Kwa kweli nyinyi wote wadogo zangu, nimefurahi kuwa na nyinyi katika siku ya leo. Nimefurahi kutembea kwenu katika shule yenu na nimefurahi na mwaliko wenu. Ila ndo tupo katika kipindi hichi kigumu, kipindi cha mahuzuniko, kipindi cha maombolezo. Ningependa nimzungumzie kitu kidogo tu Mheshimiwa Rais marehemu hayati. Kwa upande wangu mimi, mheshimiwa alikuwa ametuwekea mazingira mazuri, kwa sababu sisi wasanii tulikuwa tunapata shida sana katika mazingira ya BASATA pamoja na huko maeneo ya COSOTA ambao wanaosimamia hatimiliki za wasanii. Sisi ilikuwa mambo magumu kwa upande wetu, alikuwa amesimamia sana katika mambo ya YouTube channel. Ili uwe msanii, ili uwe superstar, lazima uwe na YouTube channel yako ambayo unaoisimamia, ambayo unaopandisha kazi zako binafsi. Sisi kama sisi wasanii, kuna wasanii wengine wanakopoa na kipato, wengine wanakopoa hawana kipato. Sasa kwa upande ambao wanaosimamia sanaa, wao waangalii kama wewe una kipato au una kipato. Ila kama ukitaka kumiliki YouTube channel lazima uwe na milioni 1. Si mmenielewa vizuri? Kwa lazima uwe na milioni 1. Sasa kuna wengine ambao wanapenda nao kuwa masupastar, wanapenda nao kuwa wasanii, wanapenda kuonekana katika jamii tofauti ili nao waweze kuonekana. Lakini kama una milioni 1 huwezi ukafanya kitu kama hicho, kwa sababu huwezi ukafungua YouTube channel yako na huwezi ukapandisha ngoma zako katika mitandao. Labda cha kufanya unaweza ukanifuata mimi Manifongo, kwa sababu mimi na YouTube channel yangu nitakupandishia, lakini hatimiliki zako hutopata wewe, lazima nichukue mimi, kwa sababu mimi ndo nitakupa nalipia kwa katika upande wa sheria. Sio hapo, mmenielewa? Lakini kwa upande wa Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, yeye akasema hapana, nyinyi wasanii wangu na nyinyi ndio mnaleta ujumbe katika jamii na jamii na wasikilizeni. Kwa hiyo ombi lenu nimelipitisha, mtakutana na Fei Polepole atakabidhi hizo mjadala wenu ambao mmejadiliana. Kwa sisi tukamkabidhi Polepole, Polepole hapo mpelekea mheshimiwa, mheshimiwa akalipitisha lile na barua ikaenda, tulikopo tunasubiria majibu, na yote kwa kutumia nguvu yake mheshimiwa. Makofi kwake kidogo, japokuwa katangulia. Ametupambania wasanii. Leo hii ujumbe unakuja kwamba tutafikiriwa, tutatoa kiasi, lakini sio zaidi kama milioni 1 kama mara kwanza, yote kwa kupitia yeye Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa mimi kwa hayo ndo nitamkumbuka mheshimiwa, na kuna mengi zaidi. Tukiangalia wasanii wa Singeli tuko tunaonekana wauni tu kwa mara kwanza. Ukiangalia 2014, 2015, 2013, ukisema mziki wa Singeli unaonekana wewe, mbona unasema mziki wa wauni? Mziki wa panyarodi au unaongopa ndugu zangu? Lakini yeye Mheshimiwa Rais akatuchukua sisi wasanii wa Singeli akatuweka karibu katika kampeni zake, na sio 2020 tu, tangia 2015 alijitahidi kutuweka karibu, kutufanya kama kuwa marafiki zake, lakini leo hii hatupo naye tena.
Amefanya mziki wetu umekuwa na thamani kubwa. Tulikuwa tunadharaulika mitaani, tunatembelea baskeli, leo hii tunamiliki magari, tunamiliki nyumba, yote kutokana kwake yeye. Na vyote hivi tumevipata sisi wasanii katika uongozi wake Mheshimiwa Magufuli. Kuna marais wengi walipita nyuma, lakini mziki wetu wa Singeli ulikuwa hauna heshima kubwa kama sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi ametuweka karibu, tumepanda naye katika majukwaa ya CCM, tumewakilisha, tumekuwa naye karibu, amecheza kaufurahia mziki huu. Leo hii hata nyinyi wanafunzi leo hii mnapotuona sisi Manifongo, Sholo Mwamba, Dulla Makabila, Msagasumu na wasanii wengine wote tofauti tofauti, mnakuwa mnatupenda, yote kwa kutumia katika uongozi wake Mheshimiwa JP. Leo hii hatupo naye, lakini Singeli yetu katuachia, wote tuendelee kufurahi, tuendelee kusupport mziki wetu wa nyumbani na tutaendelea kumkumbuka milele daima. Sina mengi, nashukuru sana.
Kwa kipindi hiki kikubwa kinachozingatiwa ni sala na dua. Kila mtu kwa imani yake, uwe Muislamu uwe Mkristo, wanatakiwa kumwombea hayati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya. Leo mnasoma darasani elimu bure kidato cha kwanza mpaka cha sita. Madarasa yapo, mnakaa juu ya viti safi, walimu wanajituma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Zote ni jitihada za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sikuwahi kuzungumza hiki kitu toka tumeanza kushoot kipindi, lakini leo nimezungumza kwa mara ya kwanza Temeke Sekondari. Tunachotakiwa sisi kuwa ni wavumilivu kwa kipindi kigumu ambacho tunakipitia, lakini kuwa watu ambao tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kuwa watu ambao tunajua kwamba kifo kipo kwa kila mtu, ni zoezi ambalo kila mtu atalipitia, lakini kila mtu kwa wakati wake ambao Mwenyezi Mungu amempangia. Kwa hiyo mwenzako anapotangulia unatakiwa kumwombea dua, Mwenyezi Mungu ampokee huku ambako amekwenda. Hiyo ni safari ya kila mmoja wetu. Manifongo amesema ametoa nyimbo yake nzuri kabisa. Ukiingia Manifongo Miaka ya Kobe kwenye YouTube channel yake utaikuta huko, utaweza kuitazama. Mimi Dafoka kwa niaba ya Tumaini Media, watangazaji, mabosi wote wa Tumaini Media kutokea Temeke Sekondari, shule inayopatikana wilaya ya Temeke, wilaya rasmi kabisa ya mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, tunasema kwamba hayati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pumzika kwa amani. Mimi nashukuru kwa kila ambacho mmekionyesha wanafunzi wa Temeke Sekondari, uongozi wa shule ya Temeke Sekondari, asanteni kwa kutukaribisha, asanteni kwa kumpokea Manifongo.
Leo ndugu mtazamaji, tuko kwenye shule kubwa inaitwa Temeke High School. Kuna jamaa moja alikuwa anauza maputo. Mnafahamu maputo? Alikuwa anauza maputo kwenye trade fair. Trade fair ni kama vile tunapoenda kwenye sehemu za kufanya biashara za kimataifa, kwenye maonyesho ya kibiashara. Kwa hiyo alipokuwa anauza yale maputo, watu walikuwa wananunua, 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 biashara inaenda. Alafu akiona kwamba biashara haiendi, alikuwa anarusha moja puto juu. Akirusha puto moja juu, basi vijana wanaliangalia, alafu wanahamasika, alafu wanarudi tena kununua. Lakini kulikuwa na kijana moja mtundu sana, kijana moja mjanja sana, alimwendea yule jamaa aliyekuwa anauza maputo akamuuliza hivi, hivi na hili puto jeusi nalo linaweza ikapanda juu? Kwa sababu alikuwa anaona yalikuwa na rangi nyingi, kuna meusi, kuna kijani, kuna rangi mbalimbali, pinki na kadhalika. Kwa hiyo akamuuliza, hivi na hili jeusi linaweza likaruka? Yule mfanyabiashara alimwambia hivi, kinachoweza kufanya hii puto iruke sio rangi, ni kitu kilichopo ndani ndio kinafanya ili puto liruke juu. Hapa lipo darasa katika maneno haya. Inawezekana wanafunzi wa Big School Temeke Secondary School hapa Wanaangalia mambo ya nje, wengine ni wafupi, wengine ni weupe, wengine weusi. Kwa hiyo wanaangalia nje na wanajiangalia wanavyoonekana nje, wanafikiri hawezi kupata PhD, hawezi kuwa madaktari, hawezi kuwa mainjinia. Sasa TV Tumaini kwa kupitia kwenye kipindi chake cha Big School imekuja kukuhamasisha kwamba mafanikio yako hayategemei mambo ya nje, yanategemea mtazamo wako wa ndani. Tunaelewana? Tunaelewana? Mtazamo ni jinsi ambavyo wewe unayaona mambo yalivyo, wewe unavyojiangalia mwenyewe, jinsi wewe unavyoiangalia shule, unavyoifikiria shule, unavyofikiria maisha, unaofikiria ulivyo, ndio mtazamo. Kwa hiyo lazima useme mimi nitafanikiwa, lazima useme mimi ni wa kufanikiwa, na hiyo haitegemei nje. Tunaelewana? Kwa hiyo wote hapa tukiwaona hapa kipindi cha Big School TV Tumaini ikiwaangalia hapa, inaona hapa wote hapa mnaweza mkaenda form 5. Piga makofi mkipenda. Wote mnaweza kwenda kidato cha 5. Kwa hiyo usiangalie nje, usiangalie ulikotoka, usiangalie wazazi wako, usiangalie kwamba unapewaga 500. Acha kuangalia hilo. Angalia kwamba ndani yako kuna uwezo. Ndani yako kuna uwezo wa kukufanya ukaruka kama lile puto haliruki kwa sababu ya rangi. Tunaelewana? Yes. Ili ufanikiwe kwanza lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ni jambo la ndani na sio la nje. Wewe mwenyewe lazima ujitume, wewe mwenyewe lazima ujisimamie, lazima ujitawale, lazima uamue vizuri kuhusu maisha yako. Lazima uamue vizuri. Tunaelewana lakini? Tunaelewana lakini? Kuna wengine hawasikii kabisa. Tunaelewana huko? Yes. Kwa hiyo nidhamu maana yake sio kusimamiwa, ni kujisimamia mwenyewe. Lakini pia lazima uwe na msukumo wa ndani. Ndio maana yule kijana alikuwa anasema ni rangi au akaambiwa ni ndani. Msukumo wako wa kusoma we ukoje? Je, unajisukumaje? We mvua kidogo tu unasema siendi shuleni. We ukipigwa tu viboko kidogo unasema mimi mwalimu huyu mkali nitakuwa siingii darasani kwake. Huo ni msukumo ambao ni wa kivivu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na msukumo sahihi, msukumo wa kukufanya ukafanikiwa katika masomo. Tunaelewana jamani? Yes. Lazima uangalie marafiki zako, chuja marafiki, acha kufuata upepo. Hapa ulikuja peke yako, marafiki uliokuta hawa utakapokuwa na miaka kama ya kwangu, miaka 63, hawatakuwepo wengine. Wewe utaenda kufanya kazi Zambia, Afrika Kusini, wengine watabaki hapa hapa. Kwa hiyo maisha yako ni ya kwako. Tunaelewana? Kila mmoja lazima atambue kwamba mafanikio yanamtegemea mwenyewe. Na watu wengi sio kwamba wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana akili au hawana ujanja au hawana uwezo. Hawana malengo. Kuweni na malengo. Jamaa mmoja anasema lenga mwezi, ukikosa mwezi utaanguka miongoni mwa nyota. Lenga 100, ukikosa 100 utapata 90, utapata 85. Tunaelewana? Usiende darasani bila kuwa na lengo. Sema mwaka huu mwezi wa 12, mwezi wa 6 nikifanya terminal examination lazima nipate 100. Ukikosa 100 utapata 80. Ukikosa 80 utapata 75. Usikubali kuteremka. Kama unateremka utakuwa umeamua mwenyewe, na kama umeamua kufaulu utafaulu mwenyewe kwa sababu ya bidii ambayo umeamua kuiweka pale. Mafanikio yanategemea bidii yako, yanategemea kufikiri kwako, yanategemea unavyojitoa. Jamani, tunaelewana? Nauliza tena, tunaelewana? Nimekwambia maneno haya. Haya maneno unadharau, lakini maneno haya yanambadilisha mtu haya. Hakuna atakaye kuja kukubadilisha na kubadilisha maisha yako ya kesho, unajibadilisha mwenyewe. Sisi tunakusaidia, sisi tunakwambia uelewe. Kama utakuwa na akili utaelewa, kama wewe unaona kwamba ni kupoteza muda sawa. Lakini Big School imekuja kwa wanafunzi ambao wanajielewa, wanafunzi wa Temeke Sekondari ambao wanajua kwamba mafanikio yanategemea wao wenyewe. Ndio maana ukisema mimi sisomi, hakuna atakaye kulazimisha kusoma. Ukisoma kwa bidii hakuna awezaye kukusimamisha. Ukitaka kufika kokote kielimu utafika, na kama hufiki hutaamua mwenyewe. Wazazi wanajua kwamba nyinyi mmekuja hapa kufanikiwa, sio kushindwa. Nani anataka kufanikiwa kati yenu hapa? Nyoshe mkono.
Amna wengine hawajanyosha mkono. Nani anataka kufanikiwa? Narudia tena. Usiwajibie. Nani anataka kufanikiwa anyoshe mkono? Si unaona yule melala pale? Hana hata habari. Mafanikio unaamua. Mafanikio unalipia gharama, gharama ya kuja asubuhi, gharama ya kufanya homework, gharama ya kujitoa, gharama ya kuvumilia, gharama ya kuchukua muda mrefu mpaka kumaliza form 4, kutoka form 1 mpaka form 4 mpaka form 6. Uvumilivu ni gharama. Kwa hiyo ninawatakia mafanikio mazuri na ninajua mnaweza. Kama unashindwa utakuwa umeamua mwenyewe. Kwa kila mmoja kuanzia leo aamue kufanikiwa katika elimu. Hapa hatujafika kufanya mchezo, tumekuja kupata kitu cha kutusaidia katika maisha yetu. Tunafahamiana eh? Kila mmoja atambue hapa tumekuja kuchonga maisha ya kesho. Hapa hatujafika kucheza wala kupiga story. Tunaelewana? Basi mimi nimemalizia hapa. Mwenye swali na naruhusu maswali mawili. Nataka kumuuliza huyu dada, mwanafunzi huyu engineer huyu. Nataka kumuuliza, je, umejifunza nini kutoka kwenye maneno yangu saa hizi? Hebu jibu hapa.
Unapomwona mtu alivyo nje na umbile lake, sivyo alivyo ndani.
Pigie makofi. Anasema hata kama mnatuona tunavyoonekana hapa, lakini kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna mafilosofa, kuna maconsultant, kuna mainjinia. Sawa? Mwingine anayetaka kujibu swali hili, njoo dada.
Ili kufaulu lazima uwe na nidhamu.
Anasema ili afaulu lazima awe na nidhamu. Pigie makofi. Nina imani wote mna nidhamu, uongo kweli? Aya, kijana mmoja aje jibu hapa. Wewe umejifunza nini kijana? Hebu waambie wenzako hapa.
Kwa majina naitwa Sauli Joseph, nasoma kidato cha 4. Kwa mimi nilichojifunza ni kwamba usimtafsiri mtu kwa physical appearance yake. Nadhani mmenielewa.
Kijana wa mwisho njoo. Fafanua kidogo, usijibu shortcut. Eleza kidogo kwa ndani kidogo. Karibu sana. Umejifunza nini? Umejifunza nini?
Naitwa Kibiki, kidato cha 4A. Nimejifunza tuwe tunalenga mwezi, maana tukilenga mwezi tunaweza tukaangukia kati ya nyota. Kwa hiyo tunatakiwa tulenge 100 au 1. Tunaweza tukaangukia kwenye 99, 98 au tunaweza tukaangukia kwenye 1 ya 8 au 1 ya 7. Asanteni.
Asante sana. Anasema yeye amelishika moja, atalenga mwezi, atalenga 100, na kama bahati mbaya hatapata 100, atapata 95. Si kila mmoja wenu atalenga 100, sawa? Asante sana. Piga makofi kwa ajili yenu.
Kwa majina naitwa Zuhura Fadhili Ndembo, nasoma form 3B shule ya Temeke Sekondari. Kituo kinachofuata ni kwamba hapo baadaye nikimaliza shule na ndoto za kuwa daktari, kwa sababu napenda sana kusoma masomo ya science. Na hata hapa nilipo ninasoma science.
Kwa majina naitwa Sauli Joseph Pisa, ni mwanafunzi wa Temeke Sekondari kidato cha 4A. Kituo kinachofuata hapo baadaye nikimaliza elimu yangu ya sekondari na kumaliza elimu yangu ya chuo kikuu, natarajia kuja kuwa pilot wa Tanzania. Ndio hivyo, na waasa wanafunzi wenzangu, pambaneni bwana.
Kwa majina naitwa Pili Ali, ni mwanafunzi wa Temeke Secondary School. Kituo kinachofuata hapo baadaye natarajia kuwa mwanasheria mkubwa wa kutetea haki za wanyonge kama alivyofanya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tusome, tufikie malengo yetu. Tunajua sasa kwa sisi hali zetu tuko hapa Temeke Sekondari, wazazi wetu wanatutegemea, wanatusi na kutuasa.
Kwa majina
Naitwa Richard Haruna Akili. Natokea nasoma Temeke Sekondari form 4. Kituo kinachofuata natamani kuwa profesa. Ni kwa sababu yani napendelea sana ile kubunibuni vitu ambavyo yani ambavyo ni vigeni katika Tanzania yetu. Kwa hiyo napendelea ile masomo ambayo ni muhimu sana, imradi niwe profesa na tufike mbali. Sitamani tufike hapa tulipo, kwa sababu kama rais wetu alikuja akatuendeleza, na mimi natamani niendeleze zaidi ya hapa.
Kwa majina naitwa Elina Thomas. Kituo kinachofuata natarajia kuwa mwanamitindo, sababu napenda sana future hiyo, na role model wangu ni Happiness Magesa. Kwa hiyo nitafanya juu chini ili kufikia hizo ndoto.
Hii hapa ilikuwa ni Big School ya Tumaini TV kutokea shule ya sekondari Temeke yenye kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita wilayani Temeke. Nilikuwa na msanii wangu Manifongo na umeobserve namna ambavyo wanafunzi wanafahamu mziki wake kadiri ya uwezo ambao wanapata nafasi ya kusikiza nyimbo zake kupitia vituo mbalimbali vya TV na redio. Umeobserve talent kidogo kwa sababu tupo kwenye maombolezo na vitu kama hivyo hapo, lakini darasa huru pia lilikuwa poa, funguka pia ilikuwa poa. Shout out kwa kameramani wangu Ndomba pamoja na Jose ambao wamefanikisha kazi hii hapa. Mimi naitwa Dafoka Big School, kila Jumamosi saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 4 kamili za asubuhi kupitia TV Tumaini. Kwa wewe ambaye unapaswa kutazama asubuhi kuangalia namna gani ambacho kilitokea hapa shule ya sekondari ya Temeke. Mimi naitwa Dafoka kwenye Instagram, Dafoka_official. Manifongo kwenye Instagram anatumia Manifongo 26. Unaweza kadondosha comment pale kwenye Instagram. Mimi I'm signing out. Thanks so much for your time. Asante kwa wewe ambaye unazidi kudondosha comment kwenye akaunti yangu ya Instagram. Asante kwa wewe ambaye pia unazidi kutazama Tumaini TV na unatembelea YouTube channel ya Tumaini TV. Until next time, and I'm signing out. Mimi naitwa Dafoka.
Big School, education for patriotism and love for labor.